Akizungumza na watendaji wa sekta binafsi na sekta za umma katika mkutano wa kutathmini sera na sheria ya viwanda, amesema lengo la mabadiliko hayo ni kufikia hatua nzuri ya kukuza uchumi wa kati, ambapo kutaisaidia Zanzibar kutoa fursa za ajira kwa vijana. Katika hatua za awali, wameshapokea maoni ya wadau mbalimbali katika kuimarisha sera hizo na wafanyabiashara, ambapo upungufu umeonekana katika sekta ya kilimo, utalii na viwanda. Naye afisa mradi wa Umoja wa Mataifa unaoshughulikia masuala ya maendeleo ya viwanda UNIDO, Bwana Andrea Antonet, amesema sera hiyo iwapo itafanyiwa marekebisho ya kutosha utatoa fursa muhimu za ajira na kukuza pato la nchi.
Facilitate, also to provide some capacities where needed, and also technical advice in this process. But the most important element is that this policy will come from you, from the government of Zanzibar, and in discussion and dialogue with the private sector. So our role is mainly of facilitation, and of course, on the other side, we also want to bring some technical advice on some.
Na washiriki wa mkutano huo wamefurahishwa na hatua hiyo na kudai itasaidia kuongezeka kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi.
Tunavyotarajia kila kitu kama tutaboresha, kwa sababu kama serikali lazima sote tuwe na lengo moja, tuangalie target moja, kuhakikisha kwamba sera na sheria zote zinalenga kusaidia uzalishaji kwa maana ya manufacturing katika nchi.
Katika mafunzo haya ya siku 4 ambayo tulikuweko hapa, tumeweza kuangalia mambo muhimu ambayo tunaweza tukaingiza katika sera ya viwanda ambayo inataka kuja. Tumejaribu kuangalia maeneo muhimu ambayo yana direct linkage na viwanda. Sekta muhimu ambazo tuliweza kuziangalia ni sekta ya kilimo, sekta ya utalii na sekta ya viwanda yenyewe.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.